Karibu Tuzo Online.
Kilichopo, bingwa wa muda wote nchi hii ni Yanga, na timu yenye makombe mengi zaidi ni Yanga.
Ndio. Kweli?
Narudia, mimi sisemi kitu ambayo unajua haya mambo sisi tuko katika dunia ya mpira, lakini hatuzungumzi kwa facts.
Mm. Mm. Ndio.
Mtu anakaa, mbona ulisema hivi ulivyokuwa huku, sasa hivi unasema hivi. Facts haiwezi kulinganishwa na uongo.
Mm.
Inawezekana nilisema kwa sababu tu ya kutengeneza ule ukubwa fake. Nazungumzia current.
Ah, ilikuwa danganya toto.
Yaani hebu nikuulize swali.
Mm.
Hebu Haji, kabla haujatoka.
Oscar, unakuuliza. Lakini turejee katika mechi ya Liberty.
Yes, tunarejea, tuna masaa matatu.
Nyie mnakang'ang'ania mabingwa.
Tuna masaa matatu hapa kwenye Sports H.
Yeah.
Nani ataka masaa matatu?
Wala hakuna neno.
Mimi na mambo ya kwenda kulima, kwenda kushughulikia habari nyingine kama masaa matatu hapo.
Twende twende twende, utaenda kulima, utaenda kulima, utaenda kufuga kuku, utaenda kufanya biashara zako zote yani. Turudi leo hii unaweza ukakiri kwamba uliwahi kuwaongopea mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwaambia kwamba Simba ndio mabingwa mara nyingi wa nchi hii.
Narudia, sitaki kuzungumzia habari ya timu nyingine yoyote wala kulitamka hilo neno sitaki. Katika kinywa hiki haliwezi kutamka hilo neno hata ukinilazimisha vipi. Nazungumzia kwa statistics, sizungumzii kwa porojo.
Ila Haji.
Ngoja nikwambie,
Kule mwanzo uliwahi kutupa porojo, hazikuwa statistics.
subiri nikwambie, nazungumzia statistics. Inawezekana labda nilikuwa nimelewa, huwezi kujua.
Tena katika statistics hizo Oscar, hii hapa ninayo hii. Tuitazame hii. Tanzania Premier League ya Yanga 27 Simba 22, ile AFC Azam Sports Federation ya Simba 3 Yanga 1, kombe la Ngao ya Jamii Simba 6 Yanga 5, Mapinduzi Yanga 3 Simba 2, Kagame Simba 6 Yanga 5, Muungano Simba 5 Yanga 6, na Tusker ile ama Edex pia wakati ule Yanga 2 Simba 4, Mtani Jembe Simba 2 Yanga 0. Jumla yake Yanga na 48 Simba 51.
Aishia hapo hapo. Maestro sogea. Maana angalau yeye kidogo analingana na mimi katika baadhi ya mambo.
Sawa.
Hapo mmehesabu mpaka mabonanza, si ndio? Ngoja na mimi nihesabu.
Hapa kuna bonanza kama lipi hapa?
Imehesabika hapo, kuna mabonanza mengi hapo, matamasha. Usinigombanishe na Rwanda mabano. Wewe uone, si umetaja hapo, umetaja si manini manini, mtani nini, mtani kuku, mtani, si nimesema? Na mimi ngoja tuende kwenye mabonanza ambayo hatukuandika.
Ndio Mtani Jembe. Ehe.
Unaikumbuka SEC Cup?
Yeah.
Maestro anaikumbuka.
Ndio.
Unaikumbuka RTD Cup? Unajua Said Mrisho Ziko jina la kwanza alipewa kwenye mechi gani? Finali ya RTD Cup hapa Dar es Salaam. Charles Hilary akamwita Ziko wa Kilosa. Mmelihesabu humu?
Halipo.
Mmehesabu Jengo Cup?
Halipo.
Maana mkizungumzia mabonanza Yanga wana milioni. Hii mnahesabu mtani jembe. Haya, twende kwenye fact nyingine.
Ehe.
Unawezaje kusema Simba kachukua ubingwa mara sita, si mpaka nimehitaji hilo jina astaghfirullah alazim, mara sita wakati na Yanga kaichukua mara tano, wakati ubingwa wa muungano Simba nani Kolo si ndio wao kachukua mara 10, Yanga zaidi ya mara 13.
Aji.
Hizo statistics, ngoja nikwambie.
Uko sawa, ngoja ngoja.
Hizo namaliza, subiri maestro. Mmesoma data zenu na kupeni facts.
Yeah, ndio, ndio. Ndio.
Tanzania, ubingwa wa Tanzania tumeanza kuchukua 1968. Hesabu mpaka leo ngapi? 27.
27 hizi.
Haya, ondoa walipoacha ligi ya muungano zilikuwa ngapi?
Mm.
Almost 13.
Mm.
Unaweka 5 hapo. Hizo namba sie tulizitengeneza wenyewe. Yaani graphic niliyoitengeneza mwenyewe leo je kunipiga mimi?
Ah, ziko za okay.
Ah,
Ukihesabu makombe ya jumla pamoja na mabonanza, achana hiyo ya muungano. Mabonanza tu bao ukihesabu bado Yanga wako juu.
kuna
Nimekutajia hapa RTD Cup, Jengo Cup, ACC Cup.
Ambayo hapa hayapo hayo maana yake.
Hayapo wanaweka hiyo, nimeitengeneza mwenyewe wakati ule
Ah, okay.
Haji
Kama
kuondoa.
umeniita mimi nini?
Nimekuita, nimekukumbusha sababu ya ACC mtoto wa Arusha, lazima utalikumbuka.
Umeniita. Kuna kitu kimoja ambacho
Bedi Mziba aliweka chuma pale.
ameuliza Oscar. Oscar akasema kwamba that kuhusiana na hivi vikombe, was it fake? Akasema hujamjibu, was it fake? Ilikuwa ni fake.
Amejibu alikuwa inawezekana akawa amelewa.
Alikuwa nani amepiga, alikuwa amelewa.
Na hapa no, mimi na kumbukumbu zangu hujawahi kujua umelewa hapa, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo unavipiga nani marufuku ni mtindi kwako.
Kweli kweli mimi mtindi na nini vitu tofauti.
Unapiga ni vitu tofauti. Ni kweli sawa, na unapiga marufuku. Kwa hiyo mimi siamini kama ulikuwa umelewa.
Ngoja ngombe jibu lake liko hivi. Ngoja nikwambie, subiri maestro nakujibu.
Was it fake? Yeah.
Si, ni hivi. Unajua moja ya kazi kubwa ambayo niliifanya labda ni kuonyesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niko tayari kwenda kuhukumiwa hata gerezani kwamba nilifanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo.
Kwamba okay. Ili kuna jambo ambalo nataka tulimalize hapa moja tu.
Yaani kwa hiyo dhambi nakiri kwamba nilikosea, lakini fact, nani anabisha Yanga ina mataji mengi kwa klabu yote?
Yeah. Nisikilize. Naomba yeah, sawa. Tukubaliana. Na ngoja mimi Haji.
That's the fact. Achana porojo za nyuma, turudi kwenye mechi ya Rivers.
Sawa. Okay, ngoja.
Safi.
She, ngoja nini wewe maestro, wewe namna gani bwana?
Haji, nakuomba, naomba tumalizie hapo.
Umemuita
Kwenye issue ya fact.
Ah, kishamaliza shughuli, nilimwita kwa ajili ya ACC tu.
Kwenye issue ya fact umemaliza. Wala mimi sipati hata shida. Sisi tunakusikiliza na wewe unatakiwa kutusikiliza sisi. Umenifahamu vizuri? Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kujua ni kitu kimoja tu, kwamba you said it was fake. This that thing.
Na ndio maana nimeomba radhi.
Ngoja basi kwanza, ngoja.
Nilifix Tanzania na dunia, nihukumiwe.
So, usimba wako, wewe usimba wako ulikuwa ni fake.
Na nazungumzia fact. Mimi siku zote mimi sijai kuwa Simba, mimi nilikuwa Yanga. Udade.
safi.
Nadhani hapo shughuli imeisha.
Bana amemaliza vizuri.
Yaani hilo limeisha.
Amemaliza vizuri. Ya, tutarudi.
Yaani sasa hivi ukimuuliza chochote kuhusiana na Simba, mzee wangu hatojibu.
Sitajibu.
Hatojibu.
Na sitaki kwa sababu kwanza najisikia dhambi, yani naona kama vile
Kwa yaani hapo turudi na vitu vingine.
Kama umewakosea sana wananchi,
Aje. Aje, hebu tumpumzishe kidogo.
yani mwako.
tumpumzishe.